Nataka niongee nguvu ya kuhani au ya baba yako wa kiroho katika maisha yako. Ukinielewa leo hapo, miujiza utaiona. Utaiona miujiza kama maji. Nguvu ya kuhani wa madhabahu au ya babako wa kiroho katika maisha yako. Ukielewa hapo, Gregory, nikielewa hapo, maisha yetu tutaimba haleluya. Naomba nitaje maandiko ya somo leo. Mtaje maandiko ya somo. Rafiki yangu aisaidie kuandika haraka haraka, na leo nimechelewa kukupatia. Andika kitabu cha Mathayo, nikupe angalau matatu. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na wa 42. Mathayo 10 40 na 42. Mathayo 10 40 na 42. Biblia inasema wazi pale, atakaye wapokea ninyi hawapokei ninyi, ananipokea mimi. Atakayenipokea mimi anipokei mimi, anampokea na Baba. Ukimpokea mzee wangu Rogate Swai, haujampokea yeye na mama, umempokea Yesu aliye hai. Haujampokea yeye peke yake, umempokea na Mungu aliye hai. Ukimpokea mzee wangu Kitoi, umempokea Yesu aliye ndani yake, umempokea na Mungu aliye hai. Ukimpokea mzee wangu Koli Jonathan, umempokea Yesu aliye ndani yake, umempokea na Mungu aliye hai. Yesu anawaambia wakina Petro, injili tamu na ngumu sana, anawaambia taka haya wapokea nyie, ama nipokea mimi Baba, haya wapokea mimi na Baba. Nami nakwambia kanisa, na hapa ndio kwenye kizungumkuti. Watu wameinajisi madhabahu, hatuoni moto wa madhabahu, hatuoni ishara na miujiza, hatuoni maajabu. Nataka nitangaze leo, mchungaji wako hajachuja, ana upako, ana mafuta. Wachungaji hawa bado wana moto, bado wana Mungu aliye hai. Tatizo umewadharau, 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 umewadharau. Rafiki yangu mmoja, mtu mashuhuri sana pale Uingereza, akiwa na kanisa kubwa, huduma yake kubwa inaitwa KICC jijini London, anaitwa Matthew, anaitwa Matthew. Unaweza kwenda kumgugwa, anaitwa Matthew, Matthew, Matthew. Jamaa wa ajabu sana. Jamaa kaongea kitu kigumu. Matthew Ashimolowo akasema, upako unaokudharau kamwe hauwezi kukusaidia. Upako unaodharau hauwezi kukusaidia. Ndio utashangaa madhabahu hii na mchungaji huyu huyu hapa na wachungaji wasaidizi wake hawa hawa, wakina Witi hawa unaowaona, wakina Mzee Kitoi hawa hawa ambao unawadharau hawa hawa. Kuna mtu mgeni anatoka mbali, alafu anapita kwenye madhabahu anasema nilikuwa naumwa, natakiwa nifanyiwe kansa, alafu anapita mbele wala hajawekewa mkono, anaombewa kwa jina la Yesu. Tena kwa taarifa yako, aliombewa wakati anakaribisha wageni, akasema Baba waponye watu hawa. Aliomba simple, hujapata kusikia. Baba waponye wageni wetu, wafungue na mateso yao. Sasa naomba mkakae pale. Wakati wanakaa, dada anasema nasikia mwepesi. Wakati ibada inaendelea, nasikia kuruka. Kesho anaenda napima, anaambiwa haujawahi kuugua kansa, hamna dalili ya kansa. Anasema hapana, yule mchungaji hakuniwekea mkono, aliomba kidogo sana, tofauti nilivyoombewa nilikotoka. Narudia kusema, upako unaodharau hauna msaada kwenye maisha yako. Upako unaodharau hautakusaidia. Upako unaokudharau, unaodharau hautakusaidia. Watu wa Nazareti, Yesu akafanya miujiza ana vijiji vingine, akaenda alikozaliwa, wakamdharau, wakamdharau. Mwana wa seremala, nani wewe mjinga? Umekuwa tunakuona, achana na habari zako. Wewe una upako umetoa wapi? Dada zako tunawajua, kaka zako tunawajua. Yesu acha ujinga kwa watapeli wa kule, sio Nazareti. Yesu akalia, akashangaa, akasema, akatenda kidogo tu, akasema nabii hakosi heshima. Na kusema hivyo sio maana mwadharau wachungaji zenu, mpende wageni. Hapana, hapana, hapana. Wageni tunaokuja ni matokeo ya baba wa madhabahu Sisi tusingekuja kama wao wasingekuwepo. Nataka niwaambie leo, upako na udharau hautakusaidia, hautakusaidia. Yesu aliongea kwa uchungu, aliongea kwa uchungu. Wakati nakuja na mwanangu na Steve, tena nisimtambulisha kijana wangu mwanana, yanaendesha gari hata hujui kama ni gari, na nilikuwa naandika. Nimekuja ofisini Pastor Wite hapo nimekaa naye, ananiambia, nikamwambia kuna vitu bado Roho anasema, hadi mama askofu anaingia bado nasikia kuandika. Yesu anaambia kaongee, nataka dunia ielewe leo, nataka jamii ijue leo. Nisikilize, hata kama utakuwa na sauti nzito kama ya Gregory na mchungaji wako akawa na sauti kembamba, bado ni baba, bado ni baba wa madhabahu, bado ni kuhani, bado ni kuhani baba. Hata kama we ni tajiri, mchungaji wako kapuku, bado ni baba, bado ni baba. Jamani, haleluya, haleluya. Hamna miujiza sana leo. Watu wameitukana madhabahu, wamedharau wazazi wao. Yesu anaambia waambie wa Tanzania, ambie Afrika, sijabadilika bado, sijabadilika. Kitabu kimoja wakati najiandaa majana au majuzi, amekiandika Bishop Dickson Kaganga wa Zanzibar pale, mzee wangu huyu rafiki yangu, ameandika namna ya kuandaa mikutano mikubwa yenye kuleta uamsho. Ukurasa wa 47 anasema maneno haya. Alikuwa anatoa ushuhuda. Kuna vijana walikuwa kwenye maombi na watu, of course sio vijana, walikuwa kwenye maombi ya siku tano, wakaanza kuomba. Yuko wapi Mungu wa Elia? Yuko wapi Mungu wa Elia? Yuko wapi Yesu? Yule baba Mungu Yesu akaonea huruma. Siku ya pili akawatokea kwa neno la manabii, sio la maarifa, akawaambia niko katikati yenu. Mungu wa Elia, niko katikati yenu. Shida ni kwamba yuko wapi Elia? Namfahamu Elia vizuri. Niko wapi wakina Elia wa leo? Akawaambia shida si Mungu wa Elia, niko katikati yenu. Aliyotenda Elia naweza kutenda. Mnamfahamu Elia? Wako wapi wakina Elia? Mnawaheshimu wakina Elia? Oh, hujajua. Ndio maana wakati Mungu anatupa picha, wakati Lazaro na yule tajiri wameenda kwenye kitabu cha Luka 16 pale, wameenda kule kwa baba, alafu Yesu anawaonesha, anasema yule baba anawaambia, tajiri anaambia, na ndugu zangu duniani, na ndugu zangu wengi sana, naomba Lazaro afufuke aende kuambia. Yesu anawaambia, Ibrahim anawaambia, kule wako watu, kule wapo watu, wasipowasikiliza hata atokee mtu afufuke hawataamini. Maana yake nini? Mungu anaheshimu sana makuhani waliopo duniani, anaheshimu sana babako wa kiroho. Jamani, haleluya! Sikia niongee hapa leo. Yesu kaniambia, mwanangu, niambie, waambie vizuri wanielewe. Nataka wanielewe mwanangu. Na hii ukinielewa hapa utapona hata ukiwa kwenye kiti. Utaanza kupona ukinielewa hii, bila kuja kuombewa katika jina la Yesu. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Shida ya kizazi cha leo, unajua shida tukianza kuwa na visauti vya kibesibesi, unasahau ulikotoka, unasahau wengine tulikuja hapa, mnafahamu Mungu akamtumia. Nasikia nisome ile andiko, litakuwa tamu sana. Nisome ile andiko hili, kitabu cha Hosea. Sande Roho Mtakatifu, andika ile andiko. Hosea ni maandiko ya msingi. Hosea 12:13 anasema kwa nabii Mungu alimtoa Israeli utumwani, kwa nabii, kwa nabii, by the hand of the prophet, kwa mkono wa nabii, kwa mkono wa mchungaji Mungu alikutoa wewe na mimi katika mateso yetu. Kwa mkono wa mchungaji Mungu ametusimamisha leo. Eti leo ni mabosi wengine. Umesahau hii madhabahu ilichokufanyia. Umesahau kuhani alivyokuwa analia na mke wake. Na nyie hamjui, nyie hamjui. Mimi ni mtoto wa mchungaji na kuambia sasa cha kweli. Na moja ya kitu sikutamani ukichawa kumhubiri Yesu, ila amenishika sasa, naona nimhubirie tu. Sikutamani mimi, sikuwaza, sikutaka mimi, wewe sikutaka, sikutaka. Niliona baba na mama wanatumia muda mwingi kuwaombea nyie kuliko sisi. Niwaambie ukweli sasa, wanawawaza washirika kuliko watoto.
Nyie mmejaa kwenye moyo wa baba yenu na yule mama, mmejaa sana kuliko alivyojaa hapo kakaangu Iti, alivyojaa wengine huko. Niwaambie ukweli, wamejaa, mmejaa kwenye mioyo yao. Unasikia Paulo anawaambia Wakorinto, tupeni nafasi mioyoni mwetu, tupeni nafasi kwenye mioyo, mmejaa humo ndani. Angeweza kulala mama akae na baba watiane moyo, tutakuja bwana Christmas Jumamosi, tutakuja Ijumaa na Jumamosi, haina shida. Amekuja wanangu wale, wanangu wale. Na wachungaji mngeweza hata kwenda kusimamia biashara zenu. Mama wachungaji mngeenda kupiga dili zenu huko. Watoto wale jamani, watoto wetu. Kwa hiyo nataka nikwambie baba yako ni wa muhimu sana. Baba yako wa kiroho ni wa muhimu sana. Jamani, haleluya. Naomba niongee kwa dakika hizi. Hapa sisikii kukatisha, nataka niongee vitu kama viwili hapa kwa mpigo leo. Nataka niongee nafasi ya baba yako wa kiroho katika maisha yako. Nataka ujue tu nafasi yake. Nataka shida yangu uanze kumpenda. Na ukimpenda kuhani wako utashangaa maajabu yatakayotokea hapa. Utaona miujiza. Waliwapenda wakina Petro maajabu yakatokea. Nyesi mnafahamu hata sisi tuliosoma shule kule, tuliofuta umande wa darasa la 5 mpaka la 6 tukakimbia. Mnafahamu? Walioisema hesabu ni mbaya, ni ngumu. Ndakupa sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza, hesabu kuwa ngumu. Kosa, naongea sasa kama mwalimu, kama profesa. Ukiona somo limekuwa gumu, maana ya kwanza haujawahi kumpenda mwalimu wa hilo somo. Ukimpenda mwalimu wa hilo somo, hata kama ni gumu, wewe utajisikia unalijua. Si unampenda, hata kikuchapa viboko utalipenda hesabu. Uliza watu waliopenda hesabu, soma genius wa hesabu. Walianza kumpenda mwalimu. Mwalimu kaja, wote wanamchukia hesabu. Mama mkwe, baba wa taifa, si ugonjwa wa taifa, ukimwi huu. Wewe hesabu, mwalimu wa jadi, unasikia raha kumuona mwalimu. Ukimpenda mchungaji, utapenda mahubiri yake, hata wewe anachekesha. Jamani, leo unajua kule Uchagani kule, ile supu ya kongoro. Kongoro ni tamu nyie wanangu. Watu na watu wanajaa. Si umempenda baba? Kila anachokisema la. Jamani, haleluya. Lakini ukianza kuona unaanza kumkosoa, hajaingia kwenye moyo wako, haujampa nafasi. Ukianza kuona makosa kwa babako, hata babako mzazi, ukianza kuona makosa, hajaingia kwenye moyo wako, umeanza kumtema babako. Hujue baba yetu, unajua anaanza kuzeeka, Anakuwa kama mtoto. Umeanza kumtema, umemtoa kwenye moyo. Naongea vitu vigumu leo. Baba yako, nafasi ya baba yako kwako. Niongee hapa, kuna nyingine sitahubiri, nataka nitaje. Nafasi ya baba yako kwako, nafasi ya kuhani kwako. Ya kwanza, kuhani ni utambulisho wako. Hata uwe na upako vipi, yeye ni ID, identity yako. Ni utambulisho. Kuhani ni utambulisho. Kwa ndio maana lazima uwe makini na kuhani. Ukifanya vizuri, kuhani anahusika. Ukifanya vibaya, unamchafua kuhani wa madhabahu. Yaani ukifanya vyema, kuhani ni raha. Nisikilize, ukisoma Samueli wa kwanza 17, sitasoma. Labda kama TV onyesha haraka haraka. Samueli wa kwanza, nataka nitaje hizi point, kuna mara nikae tuombe tuondoke zetu. Samueli wa kwanza 17:55 mpaka 58. Samueli wa kwanza 17. Mnafahamu habari ya Daudi? Wakati anaenda sasa, anaenda kumuua, sio ameshatoka kumuua. Umetupa hiyo, ukitupa hiyo utaona. Haulizi huyu kasoma chuo gani cha majemedari. Mfalme anauliza, huyu ni mwana wa nani? Asante rafiki yangu. Huyu ni mwana wa nani? Huyu ni mtoto wa baba yake ni nani? Ni mtoto wa mzee Swai au ni mtoto wa mzee Muiche? Ni mtoto wa mzee Mtoka Mbali? Ni mtoto wa mzee Magembe? Ni mtoto wa mzee Mkama? Ni mtoto wa mzee nani? Ni mtoto wa mzee Kameta kule? Ni mtoto wa anataja. Ukifanya vizuri, Asimu wanauliza, kwani ni mtoto wa nani? Kwani yule Pastor Kasimu ni mtoto wa nani? Anavyolipiga saxophone na upako mpaka watu wanajaa Roho Mtakatifu. Ni mtoto wa nani? Hawaulizi kasoma chuo gani cha muziki. Wewe umebeba baba yako ni utambulisho wako. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Hata nihubirije, kwani huyu mtoto baba yake wa kiroho ni nani? Mzee Magnus Mwiche. Mtoto wa nani huyu? Anaonekana kalelewa vizuri kidogo. Mtoto wa nani huyu? Mzee Mwiche. Tunaenda sawa sawa. Ni utambulisho wako. Usimdharau baba yako. Unavyomng'onga unachana utambulisho wako. Unavyomtukana unakanyaga utambulisho wako. Jamani, haleluya. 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 Namba 2, andika ni mwamvuli, mwamvuli wa ushindi wako. Mwamvuli wa ushindi wako. Mwamvuli wa ushindi wako. Mwamvuli. Hiyo neno ina maana. Andika ili andiko alafu utanielewa. Kutoka 2:16 mpaka 20. Mwamvuli, an umbrella of your victory. An umbrella of your victory. Mwamvuli wa ushindi wako. Nini kitu naongea hapa? Roho Mtakatifu nisaidie. Angalia hapa mtakatifu ninachotaka kusema. Huu ni mwamvuli. Kuna mtu amekuja na mwamvuli. Ningewasha hapa tufungue tu. Okay, anyway. Maana ya mwamvuli halisi ni hii. Uwe salama, ukitoka nje ya mwamvuli si unaloa. Tunaenda sawa sawa eh? Ukikaa kwenye mwamvuli jua na mvua vyote havikupati. Sasa nini nataka kuongea? Unaposoma hayo maandiko, ungenipatia hayo maandiko rafiki yangu hayo, Kutoka sura ya pili 16 mpaka 20, ila naweza kuyasoma tu namna hii. Ni habari ya Musa. Mnakumbuka amekimbizana huko alikokimbizana, maskini ya Mungu, anakimbia huko kwa Farao, anafika kisimani, anaona majamaa makatili, anataka kuwatendea mabinti wa mzee mmoja vurugu. Musa akaingilia kati, akawasaidia, wakanywesha mifugo yao. Namfahamu huyo dada Spora eh? Yuko na wadogo zake hapo nyuma, mabinti watupu. Sasa kila siku wanachelewa, maana si wanawake wanaonewa maskini. Unaona wachungaji wakaja wakawafukuza, unaona eh? Wanaonewa. Kwa hiyo ile mijamaa mwanamume inalisha vitu vyao. Asante baba, asante. We mzee bana, umejaa sana roho tatizo wewe. Asante baba. Makofi kwa huyu baba bwana. Dani njoo sasa nawe kijana. Na mwamvuli wa kizungu wewe huo, aha. Unaona? Sasa unaona eh? Sasa njoo. Mzee Kitoi njoo sasa kwa niaba ya baba. Wewe ngoshika. Wewe babako. Mwekea mwamvuli. Wewe ndo babako. Wewe unaonekana wa maana, unaonekana wa maana, shombe shombe, mzungu, muhindi, wa maana. Hauna maana yoyote, mwamvuli huo. Mpe baba sasa, mpe baba, baba ndo mwamvuli sasa. Yaani hiyo ndo kila kitu hapa. Unahubiri watu wewe, jamani tunabarikiwa. Jamani mtoto baraka huyu. Jamani wao. Akifanya hivi utakiona cha moto. Muulize punda yule aliochukuliwa na Yesu. Mfalme sikukuu ya mitende. Kwani Yesu alirudi naye yule? Kuna mtu alijua punda alirudi lini kwanza? Mwamvuli. Mzee akitoa hapa jua linawaka. Ya unamwona yule mtoto shombe shombe hamna chochote, kumbe mwizi kweli kweli, muuni kweli. Unaona sasa? Okay. Mfunike baba. Baba yake ana upako yule. Ana upako kama babake. Unaona hapo eh? Akitoka tu nje ya mwamvuli hayuko salama. Baba asante. Asante. Ukunje umpatie babangu pale. Umenielewa ninachotaka kusema? Sasa huyu dada na wadogo zake wengi hapo kina Spora. Kila siku wana kazi ya kuonewa, kila siku ya Mungu. Musa wa watu, mchungaji mwema, mchungaji mpole. Mungu anamsifia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 3. Mchungaji mpole akaja, kumbe lakini naye ana misuli, akawatetea washirika wake. Acheni watoto wanywa, acheni wanawake wa watu wakanywa, wakalisha kondoo zao. Siku hiyo mapema sana. Niendelee kidogo. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema imekuwaje? Mbona leo mapema sana? Leo mbona mapema?
Wakasemaje? Wakasemaje? Wakasema Misri mmoja maskini ya Mungu. Kazini huko kibali, moto unawaka, yule bosi ndo ana akili. Yaani yule bosi yule sio anasali wapi yani? Yaani yule bosi hatari yule. Yule bosi akiama kampuni anakufa. Sifa unapata. Yule binti yule akiimba. Alafu wewe sasa baada ya kusema mchungaji wako, kuna mzee tu wa Kichaga huko na mke wake. Kuna mzee mmoja wa Kichaga. Unaona walivyomuita jina baya? Eti Misri, mchungaji wao huyo, baba yao akawa mwamvuli. Wakanywa wakanywesha mapema, wakarudi nyumbani mapema. Baba anashangaa, Reuel, nini kimetokea? Misri mpagani, maana yake mpagani mmoja, bora hata muite baba askofu. Kuna mzee mmoja wa Kichaga, bora angalau hiyo ni heshima bado. Mzee mmoja wa Kichaga huko bwana, yani mzee naye akichalukaga, unasikia? Mzee mmoja wa Kichaga, Misri mmoja, yani kwa lugha nyingine mpagani mmoja, hata hatujui, tuna shida ya kumtafuta. Baba anasema mlikosea. Yani leo ndo mmepishana na gari la mshahara. Yani leo sasa ndio mmepishana na gari la benki kuu. Limebeba noti. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha? Na ndio tunachokifanya. Mwamvuli, baba yako amepigana vita wakati umelala usiku. Anaamka kwa jina la Yesu, huku hajisikii vizuri. Mke wangu, mama, amka mama, inue Kinondoni mama. Naona kuna upepo siuelewi unapoelekea mwisho wa mwaka wa mautiuti na kataa. Kwa tuombe mama, wachungaji anawatumia message, amkeni na wake zenu, naomba tunapiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachilie Kinondoni, waachilie wale wa mama, waachilie wale wa baba, waachilie binti zangu Yesu, wavuke mwaka kwa ushindi. Analia, wewe unaamka. Yani mambo matamu, usingizi, usingizi murua. Mungu anipe nini mimi? Nimeamka hadi saa 4. Usingizi murua. Wakati wewe murua mwenzako ndo anajifunika shuka. Kuna vita kwani wa madhabahu walipigana. Wewe unatembea kwenye mwamvuli, ushindi unakula la, umesahau, haujui thamani yake tena. Ofisini ni mtu mkubwa, umekuwa mwanamke uzae watoto leo. Mume wako anasema wewe ndio mama, wewe ndio mwanamke bora kuliko wote duniani. Una sifa leo. Umesahau kuna mwanamume na mwanamke, kuna wanaume hawalali, wanalala mangamngamu. Katika jina la Yesu. Saa ngapi? Saa 7. Hivyo hivyo katika jina la Yesu. Baba, nainua mabinti wetu, mabinti wa sisi. Baba, wape ndoa, wape ndoa. Wale majamaa makanjanja tunawakata, tunawakata kwa jina la Yesu. Alafu kabinti kanachumbiwa, kanaleta kadi kwa mchungaji. Mchungaji, dabo, dabo lake na nusu, lake na nusu. Una bahati wewe. Mimi unanipisha dabo, mimi unanipisha dabo. Wewe unaumwa homa ya manjano ya nyekundu. Baba yako unampa kadi aje kula chakula. Nawafundisha leo. La sivyo naambia baba, fanya fanya mambo, changia. Huwezi kumpa kadi baba yako. Dabo 200,000 baba, dabo nimempa baba, nimempa mama pasta, dabo 200,000. Unaumwa wewe. Ukutane na kichwa kigumu kama hiki cha mtoto wa mzee Mwichi. Siji huko ukumbini, kula ubaba wako, kadi yako. Mwamvuli wa ushindi. Wewe unajua ulivyoteseka huko, hatukwambii ulipe. Leo umekuwa mrembo, unatulingia na pete. Pastor wao engagement tayari. Dabo, dabo laki na nusu. Unatulingia wewe. Unajua vita kwani aliyopigana hawa. Huko kwenye mwamvuli sasa. Tunapendeza tupendezi baba. Tumependeza wewe. Baba yako ni mwamvuli. Shangaa kuna vijana mlikuja hapa hamna mbele wala nyuma. Ulikuwa una mjomba wala shangazi wala mchungaji akatoa mshenga, mama mchungaji akaenda kitchen party akafunda, send off yeye ndo mnenaji akachagua mama, jamani mtoto wetu wa moyoni.
Ukaoa, mkaoana, ndoa ikafana. Leo unatuvimbia, unaanza kukosoa na mchungaji. Mimi ninavyoona, nafikiri pastor atakiwa anazeeka, of course, na Kiingereza chako. Wewe ni wa kuongea of course wewe. Wewe ni wa of course wewe. Anyway, anyway, of course, anyway, anyway, wewe ni wa anyway, wewe ni wa anyway. Wewe ni wa kumu anyway babako wewe. Wewe ni wa kumu anyway babako wewe. Alafu unataka hii madhabahu. Unajua bora kule kwa mitume unakanyaga mafuta lakini unapona. Upako ulio uzalau hauwezi ukafanya kitu. Wamama wanaenda kule wanakanyaga mafuta, wanaheshimu yule baba na wanapata muujiza hata kama wa uongo. Wewe uko hapa, uko na mbingu hapa, alafu unaichezea mbingu. Ngoja niongee namba 3 kidogo angalau nikupe vitu vya kufanya. Yesu wangu, kuna mdada wa siezi anapona eh? Kuna mkaka wa siezi amepona. Amebeba baraka zako. Baba yako amebeba baraka. Ndio. Ni maandiko, nifungulie Waebrania 7:7 na kuendelea. Anasema haipingiki, mkubwa ndio anambariki mdogo. Si ndio iko hivyo? Mkubwa na bless. Ndio maana mkubwa wewe huwezi kusema basi tu tunanyenyekeshana. Mchungaji, Mungu akubariki mchungaji. Mchungaji, Mungu akubariki mchungaji, ubarikiwe. Wewe unaweza kumbariki baba yako wewe. Basi tu unyenyekevu, si hatutaki mambo mambo hayo, tunatulia tu. Amina. Amina eh? Sawa. Yeye ndo anatakiwa kuambia ubarikiwe mwanangu. Mungu akuongeze mwanangu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kumwombea uponyaji lakini nakubariki askofu wewe. Nakubariki pastor wewe. Sijui labda theolojia yangu ya shilingi 100. Mnisamehe. Mimi sio msomi sana wa Biblia. Labda nakosea. Namba 3, naenda haraka haraka. Tuko namba 4, namba ngapi? Namba 4. Niongee hata hicho cha moja tu alafu nikupe vitu vya kufanya tukaombe. Msichelewe sana leo. Haya ya ya ya. Niongee hapa. Yeye ndiye msaidizi wa hatima. Nikifika hapa, haya haya. Unaona hapa nimebeba kitu kangu. Msaidizi wa hatima yako ya kiungu katika maisha yako. Hii usisahau. Yani mama askofu ungenileta kwenye kabla ya Pastor's Day, lakini Mungu ache. Mungu hawai wala achelewi. Najua Pastor's Day ya mwakani itakuwa tamu sana. Si wamejua maana ya baba nafasi ya madhabahu. Sasa msisubiri Pastor's Day. Kuanzia Januari kila siku ni Pastor's Day, Pastor's Day, Februari Pastor's Day. Jamani, haleluya. Haleluya. Yeye ni msaidi, yani anaisaidia. He is a destined helper. A destined helper. Anakusaidia kusogeza, kuendelea, kutimilika kwa hatima yako. A destined helper. Hatima ni Mungu amekupatia ndani yako, yeye anafanya, anasaidia itokee. Wewe ungeona leo. Eti leo unapenda na ka Gregory, hiki kidude kiko hapa mbele kinahubiri na eti unabarikiwa. Hiki kitakataka kiko hapa kinahubiri na wewe unabarikiwa. Yesu wangu, ungeona wewe. Mimi mtoto wa mchungaji sasa, si unaelewa? Kwa mamangu ndio alikuwa ameitwa wa kwanza, mamangu ameitwa wa kwanza. Kwa sasa nakumbuka zile nyakati mpaka yeye anaondoka anatwaliwa na Bwana. Alitwaliwa wakati mimi bado nimechanganyikiwa, nimevurugwa kichwa cha moto sana. Hakuniona nikiwa nimeokoka. Nilimliza kwa machozi na mateso sana. Wakati ibada inaendelea nyumbani, nilichukua ndoo imejaa mawe, ndoo tatu nikatoka nazo nje, alafu nikaanza kulenga mlango wa nyumbani bwana, na nyingine nikaanza kulenga kwenye mabati. Wewe usifanye hivyo, wewe usituone tu hivyo wewe. Kuna mtu ameingia gharama kushikilia hiyo hatima, anapiga mawe kule juu, piga mawe kule juu, piga mawe kule juu, piga mawe, piga mawe kama mvua. Anambia mvua yote didididi na ngoja pa nenda naokota tena huku mapambio yanaendelea. Mama anatoka analia, mwanangu usifanye hivi Gregory, wewe ni mchungaji. Akifanya hivyo ndio kanitibua, nachukua tena ndoo nyingine na kuonesha gharama walioingia watu. Nimefanya hicho kituko kimoja tu, kituko kimoja. Mimi nilichora na tatu ya kwanza nilichora darasa la 3. Nilikuwa nimepinda kiasi gani unafikiria? Niliwahi kuambiaga hapa. Nimepinda, nimenyongoloteka wewe, ni Mungu tu ameturudisha hapa. Na maombi ya mama wachungaji na baba, maombi ya baba zetu hayapoteagi bure. Kwa nimepinda, nimepindika. Mungu ananiokoa. Kidato cha pili.
Mchungaji wangu anaanza kunifundisha. Ananiambia unaona ninavyohubiri. Siku akaniambia na wewe utahubiri Sunday school. Wewe. Nikamwambia hamna shida. Usiku mzima nimelala mwanamume na Biblia, nikawa na kopi maandiko yote kwenye vidaftari. Nilikopi maandiko kama 250. Nikafika pale na Biblia yangu na daftari, acha nianze kuwasomea. Mathayo 7:7, andika. Ehe, hiyo mtaona, mtaomba wenyewe. Imeandikwa mtaomba mtapewa. Alafu andika na jingine. Ehe, Mathayo 6, tafuteni sana ufalme wa Mungu, hiyo pia mtaijua hiyo. Nikawapa maandiko kama 300,000 hivi. Dakika 20 nishamaliza, nikamwambia mchungaji asante. Hapo na hema nataka kufa. Piga maandiko kama laki hivi. Mwenyewe hata siyakumbuki. Alafu yule baba namkumbuka, akantia moyo. Akaniambia mwanangu, katika siku ulihubiri kwa upako. Nikacheka, nikasema leo mwanangu, leo umevunja viwango. Yaani ulikuwa una upako, ulivyokuwa unataja maandiko nasikia nguvu inatembea. Mimi nacheka, naambia ilitembea nguvu, ilitembea. Nguvu ilitembea baba. Ha, kweli nguvu ilitembea. Yeye yuko serious. Acha ujinga. Nguvu ilitembea sana ya Mungu. Yeye mchungaji anasaidia hatma. Hatma. Mara ya pili nikamwambia mchungaji siwezi bwana, hapana. Tafuta mwingine. Tafuta mwingine, haya hapana. Yale maandiko nilishawapa yote. Si nilisoma maandiko kama ya mbili, mimi nichukua Biblia yote nikakopi. Nikamwambia tafuta mwingine. Nimemaliza ujumbe zote mpaka Disemba. Si nimewapa yale yote. Sasa nitahubiri hapa mwingine. Maana nimwambia mchungaji nirudie. Nikawasomee tena mzigo ule. Akaniambia chukua mawili sasa hivi. Nikamwambia mawili nishayaongea hayo. Nishawapa wanayo. Baba yako na kuhani wa madhabahu anakusaidia. Eti leo aka kajamaa unasikia unabarikiwa unafurahi. Kuna mzee mmoja kaanza kuingia gharama. Niseme nini kwa habari ya mchungaji wangu mzee Mwiche? Wakati nahubiri ananichukua, nakumbuka tunaenda Kibamba. Ananiambia mwanangu usihubiri ovyo ovyo. Anaenda siku 5. Yeye anahubiri ya kwanza, ananiambia niangalie ninavyoanza, ninavyosoma maandiko, ninavyoweka andiko, ninavyohubiri kwa kifupi. Sina makeke, sina maneno mengi, umenielewa? Sawa baba. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zamu yako. Mimi basi naelewa alivyosema. Wapi naelewa? Nasoma andiko langu moja kama ulivyosikia. Naambia acha makeke tu. We mimi sielewi mpaka baadaye. Kwa hiyo ni kazi wewe. Wewe leo unaimba eti mwimbaji mkubwa wewe. Umesahau ulivyokuwa unaimba sauti ya 350. Naelekea Kanani kama ya teja. Leo unaimba nyororo. Naelekea Kanani mpaka una vibrate wewe. Una kiburi leo wewe. Na wewe ni una kiburi leo. Unaanza kukosoa baba yako. Umepata wapi kiburi wewe? Ulikuja hapa kapuku. Baba nakwambia acha tulie mwanangu. Hii kazi unapata. Kweli ukapata ile kazi. Leo umekuwa bosi. Anakupigia simu, mbona sikuona? Baba usinifuatilie sana, niko busy. Nikipata muda nitakuja. Wewe ni wa kusema hivyo na madhabahu. Baba yako. Acha niongee maneno haya. Nani leo tunamjua? Tunamjua kama kuhani mkubwa sana. Ndaishia point hii alafu nikupe vitu viwili vya kufanya. Tunamjua kama kuhani mkubwa sana. Nabii mkubwa sana anaitwa Samuel. Mjanja wake wote alisaidiwa na mtu anaitwa Eli, ambaye leo unaweza ukatukana. Eli alikuwa hafai, watoto wake aliwaachia achia ovyo. Sio ovyo kwa Eli. Eli alizaa jitu la miraba. Wewe msitukane, hujui aliyemsaidia hatma. Baba wa kiroho anasaidia hatma. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Soma Biblia. Naanza na Samueli. Kinaota hapo madhabahuni, baba nimesikia sauti, umeniita. Eli anasema, mbona mimi sijakuita mwanangu? Anaenda analala. Kumbe Mungu anamuita. Mwanangu, mwanangu Samuel. Anaenda, baba shikamoo, umeniita. Mwanangu, nani tena tunaamkiana usiku? Mimi nimekuita wapi wewe? Mpaka mara tatu Eli anajua huyu utakuwa ni Mungu sasa. Mwanangu, ukisikia ya tatu, sema sema Bwana mtumishi wako nasikia. Leo Samuel anakuwa mkubwa. Samuel eti baba, watu tunamsahau kuna chuma. Kuna chuma kinaitwa Eli. Tunaongea mabaya yake. Na ndio tulivyo washirika. Mtoto wachungaji tukikosea, alafu mjue na sisi ni watoto kama nyie. Mtoto wa mchungaji Akifanya kosa, mtoto wa mshirika akifanya kosa sio kosa. Mtoto wa mchungaji akifanya kosa ni habari ya mjini. Hiyo ni habari. Mtuoneage huruma, na sisi pia ni watu. Hatuzai matrekta, tunazaa watoto. Mama askofu anazaa mtoto. Baba yangu mzee Daudi alizaa mtoto, mara ya kwanza alikuwa mwenda wazimu, maombi yao Mungu akanirudisha. Haleluya. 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 Jamani, tunaenda sawa sawa. Niongee nini kwa habari sasa ya Daudi? Nianze na Sauli, mchunga punda usiye na mbele wala nyuma. Nimekuja Samueli wa kwanza sura ya 9 sasa. Mchunga punda, baba mtu mzima unachunga punda, huna maana yoyote mbele wala nyuma huna. Mungu anamuita Samueli, anaoneshwa siku moja kabla hajaja, anaambia kuna jamaa linachunga punda litakuja hapa, nataka ulisaidie. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 mpaka wa 17. Naongea baba yako kuhani wa madhabahu anakusaidia utimize hatima yako. Anatafuta punda. He, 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 punda. Mungu anamwambia wewe achana masuala yako. Wewe ndio rais wa kwanza wa jamhuri ya watu wa Israeli. Ha, wewe mimi rais ndio. Anapakwa mafuta mchunga punda. Hii nayo ni dharau sana. Mchunga punda alafu bado analeta mbwembwe kwa Yesu. Niseme nini kwa habari ya Daudi? Mchunga kondoo nako kadogo dogo. Kwa kadogo dogo. Samuel anakuja apake mafuta, Mungu anamtuma, anasema haleluya. Hayumkini Shama, hayumkini Yona Abinadabu, anataja wakina Eliabu, mibaba iliyopanda kama Sauli. Mungu anaambia usiangalie kwa macho. Hakuna. Kuna mtu nataka uandae hatima yake. Kadogo akapo hapa, muulize ndio wote hawa. Anauliza ambaye yuko kanachunga hako. Huko ako nako ni kamtu. Ako nako pia kanatakiwa kaje. Anasema atuli atunywa atukai mpaka aje. Anakuja anatiwa mafuta. Mchunga kondoo. Samuel kama baba. Niseme nini haya mambo yako mengi? Niseme nini kwa habari? Niseme nini kwa habari ya Petro? Niseme nini kwa habari ya Petro? Mchunga, mvuvi wa samaki, hana mbele wala nyuma, yuko tu pale, mpagani wa wapagani. Yesu anakuja, Luka sura ya 5. Anza kusoma Biblia, anza haya maandiko yatakusaidia na utakupa utafakari kazi kubwa aliyofanya mchungaji wako kupitia Yesu Kristo ndani yake. Luka sura ya 5 mstari wake wa 4 mpaka wa 9. Yesu anafika anamwambia, mwanangu, kabla sijakuita nikuoneshe utamu wa madhabahu. Akamwambia haya, twendeni mkavue, tweka kilindini. Anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hakuna baraka ya samaki. Anaambia, mimi ndio Yesu, wewe mimi ndio Yesu. Sasa weka hapo. Anapata samaki. Anaambia ondoka kwangu, anambia siondoki. Kuanzia leo nakubadilisha, utakuwa mvuvi wa watu, achana na samaki. Anamtoa chini, maamuma asiyejua a wala b. Petro anasimama, baadaye anaambia wewe ndio Petro mwanangu, kiongozi mkubwa, chunga hizi kondoo, waangalie wenzako, shetani atawapepeta kama ngano. Simama mwanangu, wasimamishe ndugu zako. Petro maamuma, hajui chochote, lililomkana Yesu mara tatu, Yesu analivumilia, analitengenezea hatima. Baadaye anakuwa kiongozi mkubwa. Siku ya Pentekoste anasimama Petro kuhubiri. Mpaka Matendo Matume sura ya 12 kule 12, 12, 12, 13 anaanza habari ya Paulo mpaka 28. Sura ya kwanza hapa mpaka ya 12 anaongea habari ni Petro, Yakobo na Yohana. 13 anakamata Paulo. Niseme nini kwa habari ya Paulo? Muuaji mkubwa wewe. Muuaji mkubwa Paulo. Chuma kilichoandika nyaraka za 13, chuma kimoja. Muuaji ana barua anaenda kukamata walokole wapige. Mungu anamtokea, mbona unanitesa kanisa langu? Anamletea Anania. Nani anamjua Anania? Lakini Anania ndio baba wa kiroho aliyeenda kumwekea mkono Paulo. Paulo akaanza kuona, Paulo anapata nguvu, anaanza kuhubiri, anamtambulisha kwa watu. Baba nani anajua Anania? Kuna watu hawajui habari ya baba yako. Naomba fanya kitu kwa ajili ya baba. Ningeongea habari nyingi hapa leo. Kuna watu wanatujua, wanasema kuna watu, kuna maaccountant bora kwenye kampuni yetu, namjua, yuko pale kaka nani, yuko yule binti pale, kuna madokta bora hapa, si kuna profesa hapa, si kuna wafanya biashara bora kwenye soko letu na mtaa wetu. Watu wanakujua lakini hawajui nyuma ya pazia ni nani. Baba yako ana nguvu ya kufanya hatima yako itimie. Hauna mamlaka ya kumtukana na kumsema. Unataka uone maajabu? Akisema unapona hapa, anza kumchukua kama kuhani aliyenona, kuhani wa madhabahu. Anza kumchukua kama mtu aliyeitwa na Baba. Anza kumchukua kama mtu aliyetumwa na Bwana kwenye maisha yako, na sio mpita njia.
Ngoja niongee mambo haya yatakusaidia kama matatu tu, alafu tukaombe. Kama matatu au mawili yanatosha. Haya mambo naomba ufanye. Yako 7. Naomba ufanye hata haya, nitaja mawili tu tukaombe. Taja mawili. Mambo ya kumfanyia baba yako na mama yako wa kiroho au kuhani wako wa madhabahu. Hii ni tamu sana, naipenda hii. Hii naipenda hii. Mengine yote nitaweza nikayaruka, nitakutajia tu, hatutayasoma. Ndaongea kama matatu hivi au manne. Sehemu tamu sana hii. Si nihubiri kwenye Christmas. Anyway, haya tuache. Ya kwanza, msemee vizuri baba yako kwa watu wa nyumbani kwako, kwa majirani zako, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako wa karibu. Msemee vizuri kuhani wa madhabahu. Mseme vizuri, mnene vizuri, hadi watu waseme huyo pastor wako yukoje? Huyo bishop Swai yukoje bwana, usitutishie wewe. Kuna mabishop hapa mjini. Swai kitu gani? Mnene vizuri. Kunajua habari ile ya mwanamke kale kaja kazi, kale kadada kakazi, mnakafahamu? Andika Wafalme wa Kwanza 5, Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unajua yule mama, nampenda yule mwanamke akiwa ugenini. Unajua yule jamaa anaumwa ukoma, mnamfahamu Captain Jemedari Naaman. Akamwambia mke wake, mama, mama boss, mama boss, mama jemedari, huyu jemedari wako, huyu mume wako, mpenzi bebi wako huyu, angekuwa kwenye nchi yangu kuna nabii kiboko, kiboko, kiboko nabii huyo anaitwa Elisha, moto ukotea mbali, ana upako balaa, ukoma au dakika moja huo. Kameongea kakaacha. Mama mtu kachukua kapeleka kwa Naamani. Wewe unaambiwa huko Samaria kuna nabii hatari, si ndio kwanza cha kwenda kupona? Nani alikuwa anamjua kwenye nchi ya mbali? Nani alimjua yule? Kuna mtu anaitwa Elisha. Hakuna habari ya Elisha. Kadada kadogo kalichukuliwa mateka. Kanasema, mama bosi wetu huyo mume wako angeenda wapi? Kinondoni, KRC, KRC. Kuna baba Dr. Swai, afu na makamanda wake wale, mapasta wasaidizi, moto kotea mbali. Je, mama je, ukimwona mama akikuchekea tu unaanza kupona. Nani anasema vizuri kuhusu mchungaji wake? Niseme nini kwa habari ya Agano Jipya? Unaongea habari ya Agano la Kale. Niseme nini kwa habari ya Agano Jipya? Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 45 mpaka 49. Ukiweka hiyo nitashukuru sana. Yohana sura ya kwanza 45 mpaka 49. Unajua habari ya nani? Andrea na Filipo. Anaambia umemuona chuma, twende ukakione chuma kinatoka Nazareti. Si ndio hapo neno linasema kuna neno jema linaweza kutoka Nazareti. Nazareti nako kuna mambo. Nazareti hovyo, ni kama unaongea Mbagala nako kuna mambo. Jamani, haleluya. Haleluya. Unaambia njoo uone Kinondoni. Umemuona Masia? Anamsemea vizuri Yesu. Umeona pale Filipo akamwambia, akamuona Nathaniel, akamwambia tumemuona yeye aliandikwa. Filipo, Mungu ainue mafilipo hapa. Ainue wale wadada kama yule mjakazi kwenye maofisi, kwenye mabiashara, kwenye shuleni, kwenye vyuo. Mitume na manabii wanafanyia wapi mikutano? Watoto wao wa mitume na manabii ni mafilipo na sampuli ya yule dada wa kazi. Ambia twende ukaone mafuta, ukikanyaga, ukiteleza namna hii, wow, ukimwi umeondoka. Umewahi kuona wanafanya mikutano? Sisi ndio tunahubiri, wao wanavuna, wanapitia, wanakushuhudia. Yaani nikwambie, beba udongo, nabii akiukanyaga hivi mpaka kwenu Muleba umepona. Kweli? Wasema kweli wewe? Hawana mkutano. Sisi mikutano mingapi tunafanya kwa mwaka? Mikutano 28. Wanapona watatu. Wengine watu tumewafanya wabaya wameondoka zao, na waliokuwepo wanaondoka. Mara ngapi tumekuwa Filipo? Mara ngapi umemsemea babako vizuri? Sasa shida ni kwamba kizazi cha leo tumekosa hata haya. Nyumba zetu zimegeuka vijuo vya kusemea wachungaji, unawachambua. Hivi leo ulimuona mzee Kitoi? Na hisi mama alichelewa kurudi kumnyoshea. Kule nyuma ilikuwa kama imeliwa na ng'ombe. Yaani mama kwa kweli sema zako, tumuombe mama mchungaji wetu. Ana mapito. Pastor ana mapito. Pastor wetu umemwona na ile panki yake. Yaani hajanyoa siku nyingi. Umeona na ndevu. Hatujui kumuona gada ndefu.
Kwa kweli Mungu amtetee yule baba yetu. Umeona? Yaani sijui unanielewa. Vijiwe na watoto wako wanasikia, yanaingia kwenye mioyo yao, wanadharau kuhani wao, wanaingia kwenye madhabahu, wanaona hamna kitu hapa, wanaona hapa ndio pakuja kujifunza maisha. Ndio nashangaa watoto wetu wanaharibikaje ajikaje. Nadhani nitaongea kesho hapa na vya familia hapa. Nakuwa na tatizo la ndoa. Wamama na nyie mbadilishe maneno, nitaongea kesho vizuri. Mnakuza mabinti za watu. Mimi na mke wangu tunamwambia, tuna binti mmoja. Naambia we mama sikiliza, we mama, we ni mke wa mtu, mtumishi wa Mungu aliye hai. Hatumjui mume wako, Yesu anamjua. Kwa hiyo tunakutunza mke wa mtu hapa. Na we ujue pia ni mpitaji, japokuwa ni mgeni wa muda wote. Sawa, binti yetu Gabriela, binti yetu anaitwa Gabriela. Tunamuandaa hapa. Hapa mwanangu, tukishakuoza ondoka. Hapa sio pako, mimi ni baba yako na huyu ni mama yako. Utakuwa unakuja kutembea hapa, hakuna kitanda chako. Sasa unaona kizazi cha leo. Unaona mandoa yanaharibika. Mama anamwambia mtoto asikusumbue, hatujakumfukuza, umenielewa? Umenielewa? Wewe unaua kizazi ujui tu wewe. Mwambie nendaga, Yesu wa baba yako, Yesu wa mama yako atakutetea. Yale maneno mabaya unayoyapanda kwenye madhabahu yanarudi, mnaanza kulana nyie kwa nyie. Kwani unafikiri sasa nisiongei siasa, mimi ni mhubiri wa Injili, niachane na mambo ya marehemu babangu wa taifa Nyerere. Sema mkianza kusemana ukabila mnafikiri mtapona? Mtakulana. Ukianza kuila madhabahu unafikiri utapona? Mtakulana na nyie kwenye familia yenu. Msemee vizuri babako. Nimalize hii nyingine nitaongea kesho. Basi nitaongea kesho. Msitiri au zuia aibu yake. Msitiri au zuia aibu yake. Hii inatosha kwa leo, nyingine tutasema kesho. Nyingine tutasema kesho. Nyingine tutasema kesho. Kuna maandiko mawili. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 7. Kuna mtu alimsaidia Daudi, alikuwa anataka kufa kabisa. Lakini nataka nisome andiko la mwanzo. Naomba na kitenge hapa nimalizie hii demonstration. Naomba na kitenge. Naomba na kitenge, naomba kitenge au kanga nzuri. Nataka nimalize na demonstration hapa. Naomba. Ndio. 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 Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Naomba kitenge hapa. Mama mmoja niazime kitenge, iwe mtandio chochote. Danieli wanangu njooni tufanye demonstration. Njoo na mwenzako, njoo na rafiki, njoo mwanangu na. Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi. Na kichukua sasa hivi mama. Anasema katika hema yake Ham baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili walioko nje, Shem na Ham, wakatoa vazi wakaja kinyume nyume, wakaja kinyume nyume, wakaja kinyume nyume. Sasa naomba mchungaji kweli hapa, naomba tumsumbue tena nani? Pastor Witi, njoo tukusumbue. Asante mama, tutakurudishia. Fungua sasa kitenge. Mtoto mmoja mkichaa, weka hivi sasa. Nyie geukeni huko msione aibu. Mkichaa mmoja nimeona baba kumbe una upako, baba uombi, baba hujajalo, baba gani, madhabahu gani? Mimi naenda kwenye ministry huko, usinivuruge bwana. Wa ondoka zako bwana. Vitu gani? Naondoka huko naenda kutangaza. Hamna chochote upako kanisani. Hawa sasa wanastiri aibu ya babao. Mnarudi kinyume nyume wanangu, hivi kinyume nyume. Mnarudi kinyume nyume. Mnasema mambo yetu yaharibike, ya baba yawe sawa. Hata kama wanasema baba yenu anatembea kwa mguu, ana gari nzuri, ana cruiser nzuri, tutajua mi bora yangu yaharibike. Yani unarudi kinyume nyume, ya kwako na yaacha, unarudi kinyume nyume. Yani ya baba yawe sawa, ya kwako potelea mbali. Wakamfunika vazi baba yao. Yule kichaa mmoja akaona aibu ya baba yake, alafu akacheka. Lakini ni kazi. Asante baba mchungaji, unaweza kurudi, mrudishie mama yangu kitenge kile. Nakwambia Mungu anachotaka, analitaka kanisa ambalo litasimama tena, litasitiri aibu ya madhabahu. Wanaotokana eti hakuna Mungu hapa, wanaosema vibaya eti hakuna Yesu aliye hai, wanaosema hata mafua yaponi hapa, ni wakati wa kuambia yuko Bwana aliye hai. Ni wakati wa kuambia Yesu yuko aliye hai. Yesu anaponya. Kinondoni hajabadilika, ni yeye yule jana leo na hata milele. Anaokoa bado, Anaponya kansa, anawapa watu hela, anawapa watu utajiri, anawapa watu mimba, anawapa watu uzao, anawapa watu ndoa, anawapa watu kazi. Kanisa la Kinondoni, nataka usimame tuombe. Yako mengi tumeongea, baraka yako imefungwa, hauoni uzima. Wengine wana magonjwa, walitamka vibaya. Ningeongea habari ya Musa na Miriam aliyemtukana, akamtukana Musa, akamwambia Musa hauna cha upako, akamtukana, ukoma ukaja juu yake. Mungu akaniambia wako wengi wanaumwa, wako wengi wanapita kwenye mapito, wako wengi wanapita kwenye majaribu, wamenitukana, wamenisema vibaya, wamenitukana, wamenivua nguo, hawajanifunika vazi, watoto wetu wanateseka, haujajua chimbuko, umeitokana madhabahu, umeuchezea moto wa madhabahu. Wana wa Haruni walipoleta moto wa kigeni, madhabahu ikawaua. Mungu ana mchezo, lakini amejaa huruma. Jioni ya leo ameniambia anataka kusamehe, anataka kubariki, anataka usivuke mwaka ukiwa na matatizo, usivuke mwaka ukiwa na balaa ya kuitukana madhabahu. Hata Yesu wakamtukana, wakamwambia huyu ni mlevi, anakula na malaya, wakamtukana Yesu. Yesu akawaambia, Baba wasamehe, hawajui wanalolitenda. Mimi sina uwezo wa kutamka. Mama atakuja atamke neno, atasema nimewasamehe, atasema nawabariki wanangu, au atamchagua mchungaji yote kwa niaba yake. Lakini jioni ya leo ni jioni ya toba. Hata kama hujasema vibaya, ulisikia mtu anasema, au kumwambia nyamaza, ukaendelea kuongeza pointi, au kumwambia acha ni vibaya. Kuna wengine tuliona hatukuambia nyamaza. Kuna wengine tuishiriki tukaikosoa madhabahu, tukatukana kwaya zetu, tukatukana sifa, tukatukana askofu, tukatukana wasaidizi, tukawasema wake zao, tukachambua watoto wao, tukaing'ang'a madhabahu, tukasema hakuna Mungu, hakuna upako. Natangaza leo, upako wa Bwana upo. Yesu hajabadilika, anaponya, anainua, anafanya maajabu, anabariki kanisa. Ni kwa sababu kizazi cha leo tumeiacha madhabahu, tumeitokana, tumeidharau. Mungu ni Mungu wa madhabahu. Yantoribakoria yeketoreba yakantarabakoria yenoribakaita rapakata yakana makaina yeketo yabakaita. Kama unataka unaambia, naomba Baba wa rehema ni rehemu, naomba ni rehemu, natamani kuanza upya. Sikumfunika Baba vazi, niliondoa vazi au sikuliondoa, lakini niliangalia kwa mbali. Leo nakuita, yuko Yesu wa rehema, rabakoria baita, yuko Yesu anayeponya. Leo watu watapona, watu watainuliwa. Na kuita kwenye madhabahu, kimbia kwa miguu yako, unasema nataka nimalize mwaka kwa ushindi mkubwa, nataka nione uponyaji, nataka nimsikie Bwana akisema na mimi kama zamani. Mungu hajakuacha Baba, nakupenda bado, Baba nakupenda bado. Kanisa na waita, Yesu anataka tuanze upya. Kimbia kwenye madhabahu sasa, kimbia kwenye madhabahu. Naipenda madhabahu, mahala pa makimbilio, mahala pa makimbilio, mahala pa makimbilio. Usisahau Yesu ni babako, Yesu ni rafiki yako, hajakuja kukuhukumu, ni kweli yeye ni hakimu, amejaa huruma. Kanisa, utaona uzima kwenye ndoa zetu, watoto wetu watapona. Tuifunike madhabahu, funike vazi babako, anza kumsema vema, utashangaa miujiza inatokea. Wengine mtapona leo. Nilitangaza, Baba aliniambia wengine nitawaponya. Uliteseka kwa muda mrefu, leo utafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo unapona, leo unapona, leo unapona, leo unapona, leo unapona. Wengine mtaolewa, wengine kazi, wengine biashara, wengine uzao. Wingu imeshuka. Baba wa madhabahu yuko hapa, yuko hapa.
Rehema, wakati namuita kuhani wa madhabahu Rambo Shaika yakatarabaina. Usishangae Mungu hajanituma nikuhukumu, wewe ni mtoto wake. Mwambie Baba, navuka kwa kishindo, navuka kishujaa, sitavuka kinyonge. Leo naanza upya. Robo